Nimelipa kichwa cha habari kinachosema mwanandoa asiyependa tendo la ndoa ni msaliti. Mwanandoa asiyependa tendo la ndoa ni msaliti. Sikiliza. Dokta, mimi naitwa Michael, umri wangu miaka 30, nipo mkoani Mara. Mke wangu hapendi kufanya tendo la ndoa na mimi, na akifanya nimemlazimisha. Nimfanyeje anipe kwa hiari yake? Hivi hapa nawaambia wazi kabisa, tendo la ndoa ni nguzo muhimu sana katika ndoa. Ukiondoa tendo la ndoa, ndoa haipo. Na wanasheria wanasema msipofanya tendo la ndoa kwa mwaka mzima, ndio mwaka mzima msipofanya, hiyo ni sheria. Msipofanya tendo la ndoa mwaka mzima, una haki ya kuomba talaka. Inaweza mnaishi pamoja, lakini mwaka mzima hamjafanya mapenzi, una haki ya kuomba talaka. Naomba nisikilize. Na Biblia kwa kutambua umuhimu wa tendo la ndoa kwenye kitabu cha Wakorintho sura ya kwanza mstari wa mistari 7 ya mwanzoni inasema msinyimane tendo la ndoa mpaka pale mnapokuwa mmekubaliana kwamba tunafunga kumtafuta Mungu, kutafuta baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu waache kufanya tendo la ndoa wote wawili wanapokuwa wamekubaliana. Sawa? Kwa hiyo pale ambapo hamjakubaliana kuacha kufanya tendo la ndoa, mnafanya dhambi. Kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 17 inasema hivi: mtu yoyote yule ajuae jambo jema linalopaswa kulifanya na asilifanye, kwake huyo ni dhambi. Yakobo sura ya 4 mstari wa 17. Lolote lile, sawa, lolote lile ambalo unajua unapaswa kulifanya lakini hulifanyi, kwako wewe ni dhambi. Kwa hiyo ni usaliti na wenyewe vile vile. Mwanamke au mwanaume anayekwepa tendo la ndoa na wakati anamke anafanya dhambi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linapaswa lipigwe vita kwa kiwango kikubwa sana. Sasa wewe umetoa ahadi mbele za Mungu, nitampenda katika shida na raha, inakuwaje? Ni jambo la msingi. Kama ana madhaifu na matatizo ya kuwahi kumaliza, kufikia kileleni, mwambie aongeze bidii. Sio unakaa kimya unamdanganya nimefika kileleni kumbe sijafika. Haipendezi. Mwambie ukweli, ajue kwamba hakufikishagi kileleni. Kwa hiyo furahia tendo la ndoa, ndio maana hutaki mara kwa mara. Hakuna mtu ambaye anafurahia kufanya biashara isiyokuwa na faida. Kwa ni jambo la msingi umweleze ukweli au ufanyie kazi. Unapomkatalia tu wakati hajui sababu yake, anaumia na anaweza akachepuka. Je, unataka hilo?